Magorofa. Kwa hiyo komando hawa watafanya hili zoezi katika vikundi, mgawanyiko wa vikundi vinne. Kikundi cha kwanza kitakuwa ni raferi ambao wataingia kwa njia ya helikopta, watakuwa kwa njia ya helikopta. Kundi la pili litaingia kwa njia ya magari. Kama unavyoona kule kwenye kontena, wale ni magaidi na yule waliomshikilia ni kiongozi mashuhuri VIP. Wanaonyeshwa jinsi wanavyoweza kuchezea nchi kwa kutumia ugaidi wao, lakini komando wanaweza kupambana na ugaidi bila kushindwa. Kama unavyoona wanateremka kwenye jengo ghorofa, na baada ya hapo kutakuwa na kikundi ambacho kitaingia kwa njia ya gari na wengine watapitia mifereji ya maji machafu. Komando hawaogopi maji machafu, wao kwenye mazingira magumu ndio sehemu yao ya kufanyia kazi. Komando hawajali hayo. Wakati wa utekelezaji zoezi hili kutakuwa na snipers, yani wadunguaji wale wenye shabaha tatu, ambao wao watabaki kwenye ndege kuhakikisha ulinzi imara kwa kikundi kinachotekeleza jukumu. Kama unavyoona hilo gari limekuja kwa ajili ya kuwaleta wale komando wanaokuwa nje kwa njia ya gari, na ukiangalia kule kusini kutakuwa kuna watu wanatokea kwenye mitaro ya maji machafu, mitaro ya maji machafu ndimo wanapopita komando kwa ajili ya kusogelea eneo la adui. Komando hawa watavunja mlango kwa sababu magaidi baada ya kugundua kwamba wanashambuliwa na komando wameamua kujifungia ndani, lakini komando wana uwezo mkubwa sana wa kuvunja milango. Hapo watavunja mlango kwa kutumia nyundo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa wanatembea wanakuwa na vifaa vingi sana, ikiwemo nyundo, vifaa mbalimbali. Kama ulivyoona walipopita hapa kukusalimia, walikuwa na begi ambalo uzito wake ni kilo 75. Mle kunakuwa na maji, chakula cha siku 3 na vifaa vingine vya kufanyia kazi. Komando wao huwa wachoki, wao muda wote ni kazi tu, wao hawajaajiriwa, wao wapo kwa ajili ya kutekeleza kazi tu, na wanaunga mkono tamko lako la hapa kazi tu. Hapo komando wameshatekeleza jukumu lao, wameshamtoa kiongozi mashuhuri, yani VIP, na VIP huyu atapakiliwa kwenye gari kama mnavyoona hapo, Mheshimiwa Rais. Mbele yako usawa wa kontena utakuta kuna raia. Wale raia ni mchanganyiko wa magaidi na raia wema. Kwa hiyo raia hawa watachukuliwa na kupelekwa kwenye vyombo vya dola ambavyo ni polisi. Kama nilivyoeleza mwanzo, zoezi hili huwa ni jukumu la polisi, lakini huwa wanaomba msaada kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi ambalo huleta makomando, na makomando baada ya kutekeleza hili jukumu huwachukua mateka pamoja na wahalifu kwa ajili ya kuwakabidhi polisi, ambao polisi huendelea na upekuzi kuchambua nani ni nani katika hao walioletwa. Kwa hiyo wanapembua kuona kwamba nani ni gaidi na nani ni raia mwema. Kama unavyoona, wengine wanakuwa wasumbufu kidogo, wakihisi kwamba wanaweza kufanikiwa kuchomoka mikononi mwa komando, kitu ambacho ni ndoto. Hiyo ni sawa na kujaribu sumu kwa ulimi. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona, mateka hawa hukalishwa chini wakati wanasubiri kukabidhiwa kwenye mamlaka za vyombo vya dola ambavyo wenyewe huendelea kwa ajili ya upekuzi wao. Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa onyesho hili la makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.